Elizabeth Mtaita. Nimefahamu huduma ya Anointed Room tangu mwaka 2018. Ninamshukuru Mungu kwa kweli kwa huduma hii na kwa kunielekeza kuweza kufuatilia vipindi mbalimbali, kwa nikifuatilia online. Na napenda kumshuhudia Mungu kupitia maombi yake ya Prayer Marathon 1. Nilijiunga na Prayer Marathon 1 mwaka 2018. Namshukuru Mungu, nifupishe tu kwamba nashukuru Mungu kwamba kupitia Prayer Marathon 1 nilipata ndoa. Kupitia Prayer Marathon 1 ilimwezesha mamangu kufunguka kiroho, kwa sababu alikuwa akiamini kwamba mwanae mmoja ama wawili wakiwa wameokoka na kwenda kanisani kusali, anategemea kwamba wale watoto wake watamwombea na yeye. Kumbe katika ulimwengu wa roho kila mmoja ana nafasi yake. Basi nikawa namuomba tu Mungu, naomba Mungu msaidie tu mamangu. Huu busy wa kazi anazozifanya, naomba siku moja apate kukujua wewe, atambue umuhimu wa kukufuatilia wewe, umuhimu wa kukuomba wewe, umuhimu wa kusimama yeye kama yeye. Nashukuru Mungu kushuhudia kwa siku ya leo kwamba mama yangu kupitia ile Prayer Marathon 1 ilifanya kazi, mama yangu amesimama na siku ya leo na siku zingine zote ninaamini ya kwamba yani hata siku moja hawezi kukaa nyumbani bila kwenda kuhudhuria gathering yoyote ile, iwe ni anointed, iwe ni sehemu yoyote hivi, kwa sababu kwa kule Kilimanjaro kuna sehemu ukumbi fulani hivi anaenda kuhudhuria kule. Kwa akisikia Anointed Room imefika, naye anakimbia kule kule, anasema asante Mungu, kwa kweli Mungu ameniokoa kupitia mwanangu. Naambia sio mimi, ni ile huduma alioniunganisha nayo. Namshukuru Mungu kwa hilo. Lingine, ushuhuda mwingine wa pili ni yale maombi ya kuvunja falme na mamlaka katika mtaa. Falme za giza na mamlaka katika mtaa. Nashukuru Mungu.
Falme, mamlaka na nguvu za giza.
Yes, asante kwa kunirekebisha mtumishi.
Wakuu wa.
Kwenye yale maombi nilifunga tatu kavu. Yaani nilipata msukumo kwa sababu nilipokuwa nikiishi, nilikuwa nikiishi nje kidogo ya mji. Yaani palikuwa pana mapagale mengi, yaani mpaka unashikwa na hasira.
Mapagale ndio kitu gani ndugu yangu?
Yaani nyumba ambazo hazijamalizika. Yaani watu wamejenga tu wameishiria kwenye msingi, wengine wamejenga wamefika nusu nyumba, wengine wamejenga wamefika lenta, mwingine kajenga kapigilia upande, then upande mwingine kashindwa kupigilia na kuhamia pia hajahamia. Nikasema Mungu wangu, mbona kabla niko porini sana? Lakini nikasema hapana. Niliposikia yale maombi nikasema na mimi pia nitayafanya. Nashukuru Mungu nilifanya kwa uaminifu, pia nilituma ushuhuda online. Nashukuru Mungu wale wote waliokuwa wamejenga wakatelekeza manyumba yao. Mungu ni mwema kwa kweli, wamehamia. Mmoja hapo mpendwa katika Bwana yule pale Mama Sara aliweza kumalizia sehemu yake akahamia, na wengine wote. Namtukuza Mungu kwa ajili ya hilo. Mungu asifiwe.
Amen. Mpigie Bwana, hebu tukuone Elizabeth Mtaita. Una kommentigi sana kule YouTube. Mungu akubariki. Amina, mpigie Bwana Yesu makofi kwa shuhuda nzito na nzuri sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, Mungu anapenda kushuhudiwa. Yaani unapomshuhudia Mungu anasikia sifa kule juu, anasikia raha. Lakini ukibana anasema kwa nini mtoto wangu nimemponya, nimemfanya hiki, alafu anashindwa kuja kunishuhudia mbele za Bwana. Kuna watu ambao wamefunguka kupitia shuhuda hizi mahali hapa na kule ambako wanatuangalia kupitia YouTube. Kwa hiyo unapopata shuhuda usibane. Haleluya. Inafungua sana watu wengi. Mimi huwa napenda kwa kweli, yani mimi niko huru. Yani as long as Mungu ameniambia kiongee hiki sibani. Ndio maana unaniona natoa shuhuda zangu sana. Sijui bangi. Sasa najiuliza watu, mtu anabana eti hii watu watanionaje nilikuwa navuta bangi. Sasa Yesu atajulikanaje nguvu zake kwamba ana uwezo wa kuacha kumsababisha mtu aache bangi. Haleluya. Kwa shuhuda zinajenga, shuhuda zinamwaibisha shetani, shuhuda zinasimama, zinaachilia ushindi dhidi yako wewe na shetani. Haleluya. Kwamba shetani anapigwa alafu Yesu anainuliwa kupitia shuhuda yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpigie Bwana Yesu makofi mengi kwa ajili ya shuhuda hizi.